Kipi kama kimekufanya ufike hapa?
Hivi unafikiri mimi nilikuwa napenda kuona ule upumbavu wenu eh? Unafikiri mimi nilikuwa napenda kuona mnakumbatiana kumbatiana ndani, mnaachiana hela za matumizi? Mimi ndio mke wako, ibidi unipatie hela mimi na sio Penina. Unajiliza, umejilaza kifuani cha mume wangu. Toka hapo Penina.
We. Yaani usije kusubutu hata mara hii moja. Na wewe kinyago mkubwa. Nitakuvuruga sasa hivi. Unaelewa?
Kinyago kikaragosi wako huyu.
Sister. Mlikuwa mnaenda? Hebu rudi ndani wewe.
Tutakukuta tu ama zangu ama zako. Tuondoke. Subiri, ama zangu ama zenu.
Ndio hivyo nakwambia mwanangu, naomba uondoke tu. Mbembeleze shemeji yako aweze kumrudia dada yako.
Hivi mama, unakisikia unachokiongea? Kaja juzi katufanyia vurugu hapo, kanipiga. Sio mbele za watu, yani mbele za watu kanizalilisha, kanipiga. Katufanyia vituko humo ndani kibao tu. Yeye mwenyewe kaamua kuondoka, sio kama tumemfukuza, yeye mwenyewe kaamua kuondoka. Alafu mimi leo nimwambie arudi.
Nakuomba mwanangu, naomba uende. Naomba uondoke, toa vitu, si urudi tu nyumbani.
Niende.
Kwani mpaka kwani ukae pale?
Kwani mimi nikibaki kuna nini?
Fanya juu chini, ongea na shemeji yako aweze kumrudia dada yako.
Na shemeji yangu hawezi kuniruhusu mimi niondoke pale. Mimi naondoka sisi naenda. Narudi kijijini.
Wewe unashindwa kurudi. Kwa hiyo unalizika ndugu yako aondoke.
Hatujamfukuza, kaondoka mwenyewe. Sasa mimi nianze kuongea na shemeji arudi, wakati kaja hapa akatufanyia vurugu, mara akafanya nini, kanipiga hapa mbele za shemeji amuone kabisa, narudi tena nyumbani hata tena kupigana na mimi kuondoka siwezi.
Kwani wewe unang'ang'ania huko kuna nini? Mimi nakuuliza tu, unang'ang'ania hiyo nyumba kuna nini?
Kwani na mimi nikibaki kuna nini?
Ulomfuata si hayupo?
Na mimi shemeji kaniambia nibaki, na maana nabaki kwa sababu shemeji kasema nibaki.
Sijui wenyewe, sijui tuone wazazi wenu wenyewe ndio watakuja wakae kikao, mtajua mnajadilianaje.
Kwa mimi kubaki hapa ndo tuseme nanili dadangu ndo hana amani.
Sawa, mimi najiendea, nilikuwa nimekuitia kwa swala hilo tu. Kama umekataa basi.
My baby, nikilema sina mwendo, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Yes, I'm ready kuwa karibu yako my baby. Utachosema yes I will do, I will do for you, for you baby. Na vile natamani masaa yangesimama ubaki nami maishani, usiende mbali na mimi, na wendo wa ubani umenifunga mbele sioni. I wanna follow you, follow, follow you. Nataka niwe na wewe.
Mkwe, mwenzako ameniletea malalamiko kwamba wewe amewafumania na huyu shemeji yako.
Tukiwa
Mimi hajanieleza ile kabisa tu amewafumania.
mama, unajua nakuheshimu sana. Si ndio? Na nisingependa matatizo ya mwanao ikafanya kwamba hata kesho tukija kuonana mtaani tusisalimiane mimi na wewe. Unajua mwanamke ni mnafiki sana.
Mwambia mambo yote ambayo mpaka amefanya huko kuondoka hapa nyumbani. Eh? Kwa nini hujamwambia? Mama, kama ameshindwa kukuambia basi ngoja mimi nikwambie. Mimi nampenda sana Nana. Nampenda mno. Lakini katika wanawake duniani hawapendeki, huyu ni namba moja. Mama, huyu mwanamke mimi tangia nimekuja naye hapa nyumbani. Yaani nilikuwa naishi kama sina mwanamke nyumbani. Kila kitu humu ndani najifanyia mimi. Usafi nafanya mimi humu ndani. Nguo zangu mwenyewe nafua mimi. Huyu mwenyewe nguo zake nilikuwa namfulia. Nimemtafutia kazi huyu, lakini ameshindwa kuifanya. Akanambia, "Oh, mimi siwezi kushinda nyumbani bila kazi." Nikasema sawa. Nimemfungulia saluni, ameshindwa kuifanya hiyo kazi. Saluni iko pale, unashinda tu ndugu zake wa kipumbavu. Sioni faida yoyote ya kumfungulia hiyo kazi. Mimi nahangaika, nafanya kila kitu, lakini yeye bado anisamini. Hajui utu wangu. Sina mtoto humu ndani. Hakuna kazi yoyote ngumu ya kufanya yeye akachukua maamuzi siku akaniambia, "Oh, mume wangu nahitaji, mimi siwezi sasa kufanya kazi za ndani, si kupika, kufua, naomba nimlete mdogo wangu." Akamleta huyu hapa mdogo wake. Nikamuuliza, "Hivi unamleta mdogo wako, hivi fanya kazi gani hapa? Mbona kuna hamna kazi ngumu hapo sema wewe unaweza kushindwa kuifanya." Lakini anang'ang'ania mdogo wake akaja. Haya, amekuja mdogo wake, hawezi kuishi kama mdogo wake. Haya, mdogo wake anakuwa anafikia kipindi anaishi kama yeye na remote, kila moja ni kubonyezwa. Anamtesa mdogo wake. Sasa siwezi kuvumilia eti anamtesa mdogo wake, mimi kawa naona. Mama, ukweli siku ameondoka huyu, nilimnasa kibao. Na yote kisa alikuwa anamuongelea vibaya sana mdogo wake. Mimi sina mahusiano na huyu mwana. Basi tu yani kwamba ananiheshimu na mimi namheshimu kama shemeji yangu. Mimi nimekufukuza humu ndani. Nani alikuwa anadai atoke humu ndani?
Naomba nisamehe mume wangu. Mimi natambua makosa yangu, ndio maana nimekuja hapa. Naomba unisamehe.
Nana.
Nakupenda.
Wewe hujawahi kunikosea mimi hata siku hii moja. Ila mimi ndo nimekosea sana wewe. Kila nikijaribu kuweka sawa unaona kama mimi nakukwaza, nakukosea. Ndio maana nilikuwa nahitaji uishi maisha ambayo unaitaka wewe kuishi.
Penina mdogo wangu. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe Penina.
Sasa mkwe, sasa mimi sina la kuongea hapa. Nana, turudi kwanza nyumbani. Afu tuwaite kati ya mama yake huyu na mama yako wewe. Mkae mjue tunajadili.
Mimi niko tayari kwa lolote. Mume wangu nakupenda. Naomba nisamehe mume wangu.
Naomba kwanza twende, tutarudi wakati mwingine.
Mume wangu.
Twende huko. Wewe, wewe si ndio chanzo? Mwanamke mpumbavu bomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Simuona dadako alivyokuwa mnafiki.
Bora useme wewe kuliko nikasema wewe. Kwa hiyo jioni tunapika nini?
Kuna unataka tule nini?
Mimi nakuuliza wewe.
Na mimi nakuuliza wewe.
Jamani, si unijibu.
Kwani jana nilikuuliza?
Na usemi.
Ah, ndio useme wewe, mimi siwezi kuongea chochote mama.
Basi tusipike.
Tusipike vipi na mimi najisikia njaa? Kwani jana uliniuliza?
Ah, sema tupike nini? Sema. Sema bana.
Sitaki kusema bwana.
Basi tulale hivyo hivyo.
Ah, mimi siwezi.
Sasa usiseme. Wewe na wewe.
Nini?
Bana, hebu niambie. Mimi sielewi, nipo serious.
Siwezi kukuambia. Sawa.
Hujaniambia.
Nitachuchuti kile mimi nitakula. Sawa.
Mimi nikipika maji na chumvi, naweka na sukari. Haya, wewe na wewe.
Ah. Penina, fanya chakula usipike kingi sana, maana sina njaa sana leo. Alafu Penina, ufanye haraka kupika kwa sababu saa 2 hapa ni tamthilia yako unaanza kuangalia.
Nisikilize my number one, moja atakupenda
Sasa sisi tunafika kipindi cha maana kuna mpira hapa. Unaelewa? Kuna UEFA naifuatilia hapa.
Nisikilize my only one, wapo kwa mwanadamu, kikubwa ni kusema tusamahani, seme
Sasa hapo fike muda wa mpira uanze kunitinga tinga. Sasa kila mmoja atakuwa na kingamuzi chake huko ndani. Wewe semago umenielewa hivyo hivyo.
hata na mimi kwako nizumbuke.
Penina. Mbona kama hujaenjoy? Kuna tatizo?
Hivi shemu, huoni kama unanitengenezea mazingira magumu sana kuanzia kwangu mimi mpaka familia yangu hadi ukoo wangu?
Sijakuelewa. Ni mazingira gani magumu ambayo nimekutengenezea?
Kwa nini tulichofanya ni kitu sahihi?
Of course ni kitu sahihi. Na ndio kitu ambacho yani ukweli yani tangia siku moja nimekuona ujue nitamani siku moja ifanye kitu kama hichi. Na Mwenyezi Mungu leo kajalia.
Unanikosea shemu, unanikosea kabisa.
Alafu usijisaulishe. Ujue mimi ni Muislamu. Na dini yangu mimi inaruhusu kuoa wanawake mpaka wanne. Si unaelewa? Ni kweli dada yako sijampa talaka. Si unaelewa?
Kwani sisi tuna makubaliano ya kuoana? Eh?
Na mimi ndio ndoto zangu ni kwamba hivyo yani siku moja niwe uwe mke wangu hata wa pili. Unaelewa? Mimi nakupenda wewe Shina. Nahitaji nikuoe. Penina. Kuna unipendi? Nijibu basi.
Nikitazama hii dunia, awepo mmoja kumchagua, basi chaguo langu ni wewe. Hata muwe wengi kwa hii dunia, tena wengi waniangalia, macho yangu unayemwona ni wewe. Nikuache kwa kipi? Pendezo la moyo wangu, umenivumilia vingi, zikiwemo na shida zangu, umtamu kama pipi.
My baby, mikilema sina mwendo, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Yes, I'm ready kuwa karibu yako my baby. Utachosema yes I will do, I will do for you, for you baby. Na vile natamani masaa yangesimama ubaki nami,
Mko hapa? Ah, samahani.
Nataka niwe na wewe.
Home Talents Music.
Penina, kakangu ameenda wapi?
Abe.
Sijamuona.
Amewahi asubuhi kwenda kazini.
Kaenda kazini au amenikimbia?
Hapana, amewahi tu leo kwenda kazini.
Okay. Nadhani tukio la jana sasa linaniruhusu mimi kukuita wifi. Wifi Penina, nakumbuka nilikuuliza siku zile, lakini hukunijibu kitu. Natumai umeamua kunijibu kwa matendo.
Mungu wangu. Yaani hata sijui nisemaje. Lakini
Usiseme.
Tudurutura, tudurutura.
Mimi nataka nikuulize, una mpango gani na mtoto wa watu?
Yupi tena?
Penina, unaita shem nani?
Unajua sisi tunapenda sana kulichokoza ujue. Yaani hatujai kukaa siku sebuleni hapa tukapiga stories zingine zaidi ya hayo mambo.
Tutaongelea nini sasa zaidi ya hilo?
Ah, okay.
Unajua si watu wazima, tuambiane ukweli tu. Nimeshaona zaidi ya mara moja kinachoendelea.
Sawa. Ukweli ni kwamba nahitaji nikae na huyu binti ujue. Yeah, nataka nikae na huyu binti. Kwa sababu dadangu wewe ushasema tangia mwanzo unampenda wifi yako. Eh? Unapenda wifi yako. Sasa mimi naye nibishi. Nitakuwa nitekeleze. Unaelewa? Unachokiona wewe na mimi lazima nikione hicho. Unaelewa?
Kweli.
Sasa kama wewe umependa wifi yako, kwa nini mimi nisipende? Eh?
Oh.
Yeah. Kwa hiyo nitalifuatilia, nitaliweka sawa, ondoa shaka.
Matarajio, ndoa.
Yeah, siwezi kukaa na binti wa mtu bila kufunga naye ndoa. Yeah. Umefurahi sasa?
Yeah, nimefurahi.
Tangu bwana, napenda sana kunichokoza sana ujue. Mbona mimi sisemi wewe tangia umeachana na shemeji? Sije kuona unashughulika na shemeji mwingine vipi? Kuki kwa nguruwe.
Wewe tena umeanza kufua ya zamani.
Kuki kwa nguruwe.
Hebu acha hizo bwana.
Basi bwana, sasa dadangu usinune. Nakujua che kununa.
Usijali.
Eti sasa mna shida.
My baby, nikilema sina mwendo, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Yes, I'm ready kuwa karibu yako my baby, utachosema yes I will do, I will do for you, for you baby. Na vile natamani masaa yangesimama ubaki nami maishani, usiende mbali na mimi. Na wendo wa ubani umenifunga mbele sioni. I wanna follow you, follow, follow you. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe.
Samahani dada, naitwa Sam. Sio mwenyeji sana hapa, nakaa mtaa wa pili hapo nyuma hapo. Kidogo sehemu ninayotoka kidogo mazingira sio mazuri sana, kwa hiyo nikasema hebu nizunguke zunguke kidogo kama naweza nikapata chumba mitaa hii hapa.
Kakangu nitakuwa muongo. Kuhusu idea na vyumba sina. Na sifahamu ambapo kwani nitakuelekeza kwamba naenda nyumba ile pale kuna chumba, nitakuwa ni muongo. Mimi mwenyewe sifahamu.
Kwa hiyo madalali inakuwa ni rahisi kupata vyumba eh?
Ndio.
Sawa. Nashukuru sana kwa ushirikiano dadangu. Manake changamoto kubwa niliyokuwa nayo ni hiyo. Na shida sana na chumba cha kupanga. Sawa. Samahani. Hivi siwezi nikapata hata mdada wa kazi za ndani hivi?
Yaani kakangu, mimi mwenyewe unaponiona hapa nimechoka, nahitaji msichana wa kazi. Yaani nipate tu hata dada ambaye nitajijua kabisa nyumbani nipo naye. Hivi hapo unaona naenda nyumbani, lakini nyumbani kwenyewe niko mwenyewe. Sina hata msichana wa kazi.
Okay. Halo. Sawa. Kwa hiyo umesema haiwezekani?
Kwa mimi sifahamu.
Okay, sawa sawa. Umesema naona unahitaji wa mfanyakazi wa ndani.
Ndio nahitaji.
Alafu nimekumbuka kuna mtu alinipigia jana, aliniambia kuna wadada wa kazi wanapatikana sehemu. Kwa hiyo nadhani kama nikikumbuka ile namba nitaweza kuwasiliana naye nione anaweza akatusaidia vipi. Wewe unakaa mitaa gani?
Yaani nyumba hii afu inayofuatia mimi ndo naishi pale.
Sawa basi nadhani nikimpata nitamuelekeza. Kama akiniunganisha nao watu nitamuelekeza. Maanake hapo sipanaelezeka tu.
Ni kweli.
Hamna shida, mimi nitakusaidia. Si unajua binadamu kusaidiana bwana.
Haya.
Haya basi nashukuru sana dadangu. Samahani kwa usumbufu lakini eh. Haya poa poa aisee. Haya poa.
Karibu. Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu kae tu hapo. Karibu.
Asante.
Hata sijui nikusaidie nini.
Samahani dada, nilikuwepo na shida ya kazi.
Yaani kazi kama kazi gani?
Mimi kazi kudeki, kuosha vyombo, kufanya Kazi yoyote tu nafanya.
Yaani ni shoti ni za ndani.
Ndio.
Sasa umetokea wapi mpaka uje hapa kuomba kazi?
Nitokea Mbeya.
Kwa hiyo umetoka Mbeya mguu wa kwanza ukawa hapa.
Hapana, nilitoka Mbeya nikaenda nikafikia kwa dada yangu mmoja, yeye kapata matatizo, kwa hiyo nikasema ngoja nije nitafute kazi na mimi angalau kwa kujishikiza.
Sasa dia, hapa yani kweli tunahitaji msichana wa kazi. Kama unavyoona hali yangu mwenyewe na humu ndani kama unaona niko mwenyewe, ni kweli tunahitaji msichana wa kazi. Lakini sasa mimi sina mamlaka kukuambia wewe kama kazi umepata au la. Kwa cha kufanya, msubiri baba mwenye nyumba uongee naye. Yeye ndo ana mamlaka kukupa kazi au la. Lakini ni kweli tunahitaji msichana wa kazi. Nisije nikakwambia kazi umepata afu ikafika baadaye namna gani vipi kazi ukawa hujapata. Yaani ikatokea kutokuelewana. Kwa hapa cha kukusaidia, tuongee tu na baba mwenye nyumba. Vipi? Una mawasiliano na ndugu zako?
Na namba ya mama.
Nimpigie.
Hello.
Alo.
Niambie mke wangu.
Safi tu mume wangu, za kushinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
So?
Habari za hapo nyumbani?
Za hapa nyumbani ni salama tu. Sijajua wewe uko kwenye mahangaiko yako.
Namshukuru Mungu, sio nimemiss kija changu.
Naye amekumisi pia.
Niambie.
Sasa mume wangu, kuna dada kaja hapa, alikuwa na shida na kazi. Kwa hiyo sasa tunakusubiri kwa ajili ya jibu lako wewe. Lakini yuko hapa nyumbani.
Mimi na wewe ndio ambaye tulikuwa tunahitaji mdada wa kazi. Kwa hiyo unavyomuona huyo mdada vipi hawezi kukufaa?
Mi kunifuata nifaa, ndo maana nikakupigia simu yako. Ina maana hata nisingekuwa namhitaji hata wewe nisingekupigia, maana ningemwambia tu kazi hamna.
Mimi sina shida hapo.
Basi sawa.
Ni wewe tu malizana naye. Kwambia leo nimeenda kazini. Nakumbuka na chaji kwamba nimebeba kwenye koti, lakini nimebeba kwenye koti sijaiacha nyumbani.
Na una bahati.
Ah, si. Nimechoka. Unajua kazi ni ngumu sana.
Na hali ni ngumu siku hizi. Kwa hiyo sasa mume wangu, lile swala lenye tuliongea.
Ah, afu dada mwenyewe yuko wapi kwanza?
Yuko ndani.
Mwite.
Dada. Dada. Nakuomba dia. Mbona hujarudi na kitu?
Kitu kipo.
Kipo.
Ni kila siku naona na vitu. Sokoni hapo dukani si hapo nje tunaenda kununua. Malango. Jambo.
Karibu kae. Sasa dada, tulikuwa tunamsubiri ndo huyu.
Na huyu ndo shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica. Okay. Una muda gani hapa?
Huku na kama mwezi.
Ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa nakaa na dadangu.
Unakaa na dada. Okay. Yeye yuko wapi?
Yeye amepata matatizo kidogo, amerudi kwa mama.
Aliolewa. Oh. Vipi ushawahi kufanya hizi kazi za ndani?
Hapana, sijawahi.
Okay. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Ya, mimi naishi na mke wangu tuko wawili tu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu umeongezeka wewe, familia inazidi kukua. Na sio bwana. Na kingine tulikuwa tunataka tupate mawasiliano ya mtu wako wa karibu. Sababu kuna leo na kesho ya Mungu ni mengi sana. Sasa tukapata namba ya mtu yote ambaye uko naye karibu.
Na namba ya mama.
Namba ya mama. Okay. Patie.
Hapa ni ipi? Iliishia 15 au hii iliyoishia 88?
Hiyo yenye 88.
88. Okay. Hello? Na mama. Shikamoo. Ya, unaongea na Alfani Omari Mshindo. Niko na mwanao hapa anaitwa Monica. Amekuja hapa nyumbani, amekuja kuomba kazi. Ndio. Yaani nikasema siwezi kumkaribisha hapa bila kupata mtu wa kuwasiliana naye, mtu ambaye yuko jirani na yeye. Ndio.
Sema na yeye dada, hizi nywele unaziharibu kweli, ambapo visukisuki. Wewe unasukasuka angalau.
Sasa huo muda wa kuzisuka mimi nazitoa wapi jamani? Nautoa wapi huo muda?
Unasuka hata minyoosho.
Kwanza venyewe nishachoka na hizi nywele.
Ehe, dada nimekumbuka. Hivi shemeji anafanya kazi gani? Maana kila siku naona asubuhi anajimu kwenda kazini, anarudi usiku, ndo anarudi usiku.
Yupo kwenye kampuni ya usafirishaji huko.
Usafirishaji, anasafirisha nini?
Yaani hapo ninachokijua tu ni yupo kwenye kampuni ya usafirishaji. Anasafirisha nini sielewi, lakini ndio yupo.
Kwa hiyo hata uelewa anasafirisha nini. Kwa hiyo hata sehemu anakofanyia kazi hupajui.
Ili kufanyaje sasa?
Sasa unapajua tu, unajua tu mume wako anafanya kazi hapa basi.
Lakini niletee tu chakula nyumbani inatosha.
Haya, tena nisingilie sana.
Na wewe sasa, kwa nini umeuliza hivyo?
Mimi sijauliza kwa ubaya. Mimi nauliza tu kwa sababu si nimekaa humu ndani. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa sije kawa unaniuliza na jirani, shemeji yako anafanya kazi gani? Mimi hata sijui cha kuwajibu.
Ndio hivyo dia, ndo kazi anayofanya hiyo.
Oa bro, vipi? Umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu? Alafu umejisaulisha. Tulishaongea masuala ya mada mimi na wewe tumalizane huko mtaani, sio hapa nyumbani. Imekuwaje mpaka unakuja kuingia kwenye familia yangu? Blaza, kaa mbali na familia yangu. Unanielewa?
Mshindo, hatima ya maisha ya mdogo wangu iko mikononi mwako. Usifanye ujinga umenifanya upumbavu.
Hatima mdogo wako ipo mikononi mwangu kivipi yani? Mbona sikuelewi blaza? Unanichanganya unajua? Eh? Hebu ondoka nje bro. Kwa sababu sikuelewi kitu ambacho nakiongea mimi sijui. Mimi sina mdogo wako aina yoyote ambaye anakaa naye mimi.
Msiniambie mnajuana.
Kwani wewe unamjua?
Ndio namjua. Ni kaka yangu wa damu kabisa. Mnanishangaza stori zenu siwaelewi.
Bro? Haya maneno ambayo nasikia kwa mke wangu ni kweli? Mmoja mnanivuruga tu siwaelewi ujue.
Mimi huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja.
Okay. Na hapa nyumbani kwangu unajua nini?
Madam alinituma nije mteke mkeo.
Mimi mnanishangaza kila mnachokiongea.
Mke wangu. Basi tulia. Punguza jazba.
Kuna vitu vya kutulia. Nitekwe mimi?
Unajua mazingira ulikuwa nayo haistahili kuwa na pressure. Kwa mtulivu basi.
Natumaini sio muda wa kukaa kuendelea kulijadili, kwa sababu hata muda wenyewe umekwisha. Ila muda ukifika utajua kweli. Mimi naomba niende.
Monica.
Abe. Shikamoo shemeji.
Halaba vipi?
Safi.
Vipi sasa mbona hai sana?
Niko napanga panga nguo huko.
Okay. Dada yako yuko wapi?
Dada ametoka, ameenda kliniki.
Hajarudi bado? Okay, sawa. Kufanya usafi humu ndani ni kazi yako. Sawa sawa. Lakini fanya huko kote, make sure ndani kwangu kuhusu unafanya sana usafi. Alafu sio unapenda sana mara kwa mara kuingia.
Sawa.
Umenielewa eh?
Basi shemeji, nipo ndani.
Vipi, kuna taarifa zozote?
Ndio, kuna taarifa mkuu. Nimebaini kwamba jamaa ana ruti nyingi za kutoka na kuingia. Alafu pia ana marafiki wengi wapya wanaoshirikiana nao.
Okay. Wow. Vizuri sana. Kazi nzuri. Kwanza nikushukuru sana kwa taarifa. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba tuwe makini sana. Najua unafahamu kazi yetu sio nyepesi.
Ndio mkuu.
Sawa, tunahitajika sana kuwa makini yani. Umeelewa Frida?
Na pia nilipata namba zao baadhi ambazo wanawasiliana nao mara kwa mara.
Ya, hilo jambo zuri sana. Kama umepata namba zinaweza zikatusaidia. Sawa. Si unazo hizo namba?
Ndio. Na namba hizo.
Ah, wow. Kazi nzuri sana. Kama tumeweza kupata mawasiliano itaturahisishia sisi kufanya kazi kwa umakini na kwa urahisi zaidi, kwa sababu mawasiliano ndio kila kitu. Sisi tutatrack mawasiliano tuweze kujua kazi yetu inaisha vipi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kitu ambacho nataka nikusii, naomba ongeza sana umakini.
Sawa.
Sawa afande?
Ndio.
Yaani tuwe makini sana, alafu wewe ni mtoto wa kike. Kwa hiyo jitahidi usije ukasahau wajibu wako wa kazi. Najua unajua wajibu wako wa kazi.
Ndio mkuu.
Umeelewa? Asante, mimi nakushukuru sana. Sawa?
Sawa.
Haya, Afande Frida.
Ndio.
Kuwa makini eh?
Sawa mkuu.
Haya, poa poa.
Wewe dada samahani. Habari yako? Wewe nikutue kwanza kwa sababu Habari ya siku ni.
Salama.
Habari za.
Nzuri.
Najua mimi unifahamu ila unanijua bwana. Wewe unijui mimi?
Kwani tunafahamiana?
Ha, haunijui mimi? Mimi bwana kwa majina yangu naitwa Kifagio. Hakuna ambaye hamjui Kifagio kwenye huu mtaa. Dada, msindikize.
Hamna, acha tu, acha.
Hamna.
Nishafika, ni hapo mbele.
Ndiyo ujirani mwema lakini sina kupelekea na nakupelekea na kusindikiza.
Hamna.
Hapa karibu sawa, tumefika na mimi nikufikisha. Si unajua tena. Upo atwende dada, twende. Jamani. Jua mimi hapa kwanza kwenye huu mtaa. Sisi hapa mtaa wote huu ulikuwa na babangu. Hizi nyumba zote zilizojengwa mimi hapa ndo nilitoa ramani. Kwa nini kama nani nyumba hizi zote mimi ndo nilitoa ramani. Hata marais wa nchi zote duniani wanapokuja hapa Makambako lazima ukutane kwanza na mimi. Kifagio mzee wa mtaa. Dada huyo. Ila yeye dada una nini? Una masikio. Masikio kwa mazuri sana. Nikaa ninashangaa tu haunifahamu kabisa Kifagio. Aisee. See. Ndo hapa.
Nishafika.
Aisee.
Hapo nakaa.
Ndo naishi humu ndani. Sawa, haina shida, haina.
Ah, leta tu, napeleka mwenyewe.
Unapeka mwenyewe? Unaonaje nikupelekee yani nikupelekee?
Amna, nashukuru siku nyingine.
Nikupelekee bwana.
Nashukuru siku nyingine.
Kweli? Ulivyogeuka haraka unanitishia. Au nikutuishe labda kwa mfano.
Amna, acha tu nabeba.
Na kuna mshafika ndani. Si dada.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nilikuwa naona hili swala ni bora tumuongeze mtu hapa. Kwa sababu pekee yetu tunaona linatushinda kabisa hili swala.
Na kitendo cha kupambana tu. Atakuwa nani sasa mtu?
Ah, mtu yupo. Mimi nishaongea naye kila kitu, nishamalizana naye.
Kwa sababu ndugu yangu unafanya vitu kimya kimya bila kutushirikisha. Unafanya mambo yako ndo nayaleta hapa.
Na ndio maana kabla hajafika, sawa bwana. Nilikuwa nataka niwape kwanza taarifa kama kuna mtu nimeshaongea naye.
Nadhani hamna cha kupoteza kwa sababu ni jambo la msingi ili tufike malengo. Mimi nadhani aje tu tuweze kumjua na tuweke plani. Sawa.
Okay. Yes, hello. Yeah, wewe ingia tu hapa ndani. Okay, poa.
Ya maana yuko nje tu hapo.
Yeah, nilikuwa na chat naye hapa, nilikuwa nampatia location ili afike tulipo.
Ah, sawa.
Yeah. Ah, ndugu yangu. Tulia basi.
Huyu si mtu wa madam huyu.
Ah, hapana, tulia basi ndugu yangu. Relax. Sawa.
Kapombe, najua kwamba uko hapa.
Kapombe. Tusikilizane basi ndugu zangu. Huyu mimi ni shemeji yangu.
Akija kishaharibika. Jamani, mimi naenda chooni.
Kapombe, unaenda wapi? Yaani tuko tunaongea hapa mambo ya serious.
Nilisahau viatu nje hapa.
Umesahau viatu kwani unataka uingie na viatu ndani? Oh, kama mkubwa vipi? Yaani hata siku moja ndugu yangu kawa serious. Kwa nini? Nataka uwe serious basi ndugu yangu.
Sawa.
Huyu mimi ni shemeji yangu. Ni kaka yake na yule mke wangu.
Yaani ile mkeo mfupi yule ndo kakake huyo?
Kwa nini unasikiliza kwenye nini?
Ah.
Nadhani tujadili mada ya msingi iliyotuweka hapa.
Okay. Iko hivi. Madamu anafahamu fika kwamba kazi yake bado haijafanyika. Na amepiga simu nyingi sana kwangu, sijazipokea. Kwa kuanzia muda huu tujiandae kwa lolote.
Nimemsahau madamu alikuwa vibao huko na huko.
Kapombe, kuna wakati natakiwa uwe serious. Mbona kila wakati masiara tu? Ili sio jambo kuletea masiara.
Nilikuwa namkumbusha, anamjua madamu.
Unamkumbusha nini?
Kapombe, unanifahamu fika, unanifahamu vizuri. Na kuacha kwa sababu ya heshima ya shemeji yangu tu. Nichanganye nikupuruge.
Nitashukuru sana kama hili jambo litaenda kwa kama tulivyopanga. Na tuangalie tu sehemu ya kuanzia. Kwa kuwa kama tumeshajumuika hivi na nguvu imeongezeka, nadhani hili jambo litaenda kuwa jepesi zaidi.
Ah, bwana nguvu anazo. Nguvu tu.
Hapo kikubwa kinachofuata ni utekelezaji tu.
Tudurutura, tudurutura.
Hodi huku ndani. Wenyeji huku ndani.
Karibu.
Wenyeji.
Ingia, pita, mlango uko wazi.
Wa jameni. Mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Tena kama ni samani, naomba nakuulize kidogo. Nametoka hivi mtaani huko. Sasa nakaulizia mjomba wangu anaitwa Penina, kaambiwa ni humu ndani. Sasa nafika hapo nje tena mavyumba yako hivi milango. Sasa sijui ni wapi, ni hapa. Kama nimechanganya basi niende.
Eh, anakaa humu ndani.
Anakaa humu ndani. Kumbe ni kwa mjomba wangu. Wajameni mjomba, sasa mjomba, madharau makubwa mjomba, nakwambia unanunua magodoro baada utuletee sisi vijijini tukalalie, unaweka watu wanakalia hivi. Naomba uniitie kwanza, kwa sababu haiwezekani akawa anamiliki vitu vizuri hivi anatufanya sisi tuishi maisha ya shida. Wamebebana huko mtaani ya sintofahamu, wameoana kienyeji kienyeji, wanatuletea sisi habari ya umjini hapa eh?
Anko, mjomba, mbona unapiga hivyo kelele?
Yaani wewe umejificha huku ukitegemea ya kwamba wewe ndio umefichama.
Ndio unapiga unaenda unafika tu kwa shamla shamla hii.
Hivi mama yako ana habari? Huyu unayeishi naye humu ndani. Kwa nini sasa nyinyi, kwa nini mnakiuka maadili ya sisi wazee wa zamani? Kwa nini hamfuati maadili? Haya, mmebebana tu moja mbili tatu, mnakuja kuishi na mmetayari wamesha nini?
Maadili gani?
Wameharibu. Unategemea nini sasa matokeo? Ujue mjomba, kuna vitu vingine mimi nitaonekana naongea sana, lakini wewe huzingatii. Yaani kiujumla mjomba, sio mimi tu umenikosea, familia nzima imenisisitiza kwamba wewe umevunja maadili sasa.
Amna bana mjomba, sikiza kwa kwani umefika saa ngapi? Umefika saa ngapi?
Mimi nimefika, yani afu nimelala stand mjomba, na ningejua kabisa magodoro nyinyi mnayakalia, si ningekuja nilale hata hapa stand. Mimi wa kulala stand mjomba.
Bana wewe anko ndio unalalamika sana, yani mjomba wangu hadi unaongea sana. Wakati vitu hata sio vya kuongea sana.
Mimi sio
Haya umefika unaanza kupiga makelele. Haya angekuwa baba mwenye nyumba anasikia hizo kelele zako.
yani ako katabia tena kama yuko ndani. Nakwambia wewe baba, kama uko ndani huko uje sasa. Na ukifika hapa nataka nikulipue faini kabla hujaanza kupiga story na mimi. Vipi bwana?
Yaani mjomba unapiga sana kelele jamani, hivi unajua mimi na majirani huko nje unavyoongea ongea sana.
Ah, we acha majirani nini mjomba? Mimi nafata haki. Eh? Wewe si ni mwanangu? Wewe ni mwanangu.
Yaani anko hiyo tabia yako utaacha lini jamani? Utaacha lini?
Sio tabia mjomba, usinipande kichwani. Mimi ni mama yako.
Basi sikiza.
Hmm?
Haya mjomba, shika hii. Hii pole pole na safari, kipozo utakunywa soda utakapotoka hapa. Haya, nyumbani umewachaje?
15 ni ya kwangu mjomba. Yaani wewe mjomba wewe, unajua wewe muda mwingine basi tu huwa nakusema tu ili nani tu nafikiri huwa nakuwa serious na kujaribu tu.
Chakula ale aoge. Unaelewa? Oge alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Sasa hapo mjomba umecheza vizuri. Lakini mimi nashukuru kidogo, muda mwingine mimi nakusema vibaya sawa. Wewe kuna muda nimuelewa tofauti na dada yako. Nimeambiwa anauza baa, sijui baa wanavaa nguo vile vifupi vile vya ni bora wewe kidogo.
Cha kufanya kusubiri kwanza akuletee chakula, ule, uoge, umsubiri mwenyewe mwenye nyumba, ndio mambo mengine yataendelea. Lakini usipige hivyo kelele.
Kuoga mi mbona nilioga nyumbani. Wewe mi nitakuja nioge kwenu hapa. Kweli?
Kwa nini?
Mi nilioga nyumbani. Huyu naona na hayo ni mandizi sasa. Kweli wa jamani. Sasa huyu naye ni mbona kama na kamguu kamoja sasa.
Mjomba naye kila kitu muda unakishangaa.
Umeona sasa mjomba? Basi nakwambia lile ling'ombe likajitia lenyewe lijeuli sasa. Nikalishika, unajua kulishika? Nilikamata mapembe, nikalitupa juu. Yaani na ng'ombe venyewe alivyo mzito vile. Mimi nilimbeba na kwambia mjomba, watu wa kijiji wakanishangilia nikaonekana sasa mimi ndo nani? Ndo mwanaume wa kijiji. Sasa we mjomba, mbona kama naongea peke yangu wa jamani, kastori kazuri kama haka. Nitakuna changia mada mjomba. Haujashiba? Na
Afadhali hata umefika, maana hadi nilikuwa nimeshachoka.
we sasa unaondoka, we unatuacha sasa wageni wote.
Za leo mjomba.
Hivi ndugu yangu, yaani imefika hatua sasa mazoea yamezidi mpaka unanidharau hata kama jamaa yangu. Hivi nikwambie kitu, licha ya kwamba mi na wewe kiumri ni sawa, tunaendana sawa, tunaendana, sijakataa, lakini ujue lazima uwe unaangalia kwa upande wa pili. Mimi ndo nimekuletea vipyuda hawa eh? Mpaka unapiga huyu mimba mpaka na dada yake. Hivi we ni mwana, unajikuta nani hapa mjini baba eh? Unajikuta nani? Yaani wewe wa kumwacha dada yake umemuweka kitu, unakuja kwa mdogo mtu unaweka kitu. Si nidharau hizi baba yangu.
Uncle, uncle.
Sio unaniita anko nini? Unaniita anko mimi mjomba? Mimi ni mama yake huyu binti. Unaniita mjomba? Unaleta mambo ya uzungu. Anko mimi najua nini maana yangu. Acha mambo yako ya ajabu wewe. Unajikuta mwanaume hapa mjini. Yaani wewe kila mwanamke mzuri anayepita hapo nataka umuweke. Eh? Haya dada yake yupo kule anahangaika tu kwenye mabaa. Ila dada yake muda mwingine naye yule kuna muda huwa anafikiria kama hana akili.
Tunaweza tukaendelea kuongea eti tunaweza tukaongea kitaratibu ambao bado unaendelea kuongea tena vile kwa ukali.
Zimetimia hizi kweli. Sasa kaa kwanza baba. Unajua hivi vitu hivi vina wachache hivi. Hapa ni shilingi ngapi bwana? Siku mbili. Nakanunue na manguo sasa. Hapo umecheza sasa. Yaani we hapo ndio umecheza, nakwambia wewe ndio kiume.
Mjomba unaniumiza lakini huku.
Yaani wewe ndio mwanaume sasa. Uliacha yule dada yake yule. Hii, basi tu na mimi nilikuwa nakuchimba piti na kutetemesha umekubali. Dada yake yule kuna muda ni kama aliwahi ugua nani akili. Kwa hiyo sasa nakasema wajamini yule tayari kweli tunajua umeharibu, lakini mimi kama ndo baba au kama ndo mama, unajua mimi nimetumwa toka kijijini nije ni hakiki wanangu wanaishi vizuri.
Ah.
Nakapewa sasa habari, mwanaume bwana ameweka kwa dada mtu akamwacha akamchukua na mdogo wake ameweka. Nakafikiria
Lakini haikuwa dhamira yangu mjomba.
bahati mbaya, unajua kuteleza nako sio kuanguka. We acha tuachane naye. Hii mimi nashukuru. Yaani mjomba hapo ndo napenda sasa. Nakanunue mango mimi wameniibia begi wakati nametoka nani. Si nililala stendi. Nauliza nani mjomba wa jamii anakaa wapi? Naambiwa sijui anakaa wapi huyo dada anauza mabana. Sasa akosha.
Sasa hamna shida mjomba, ngoja nibadilishe kwanza nguo afu tuje kuongea.
Basi weka badilisha. Sasa mjomba, si una kagari au una wewe hamna tena?
Eh? Unataka kwenda nalo wapi?
Mimi nameuliza tu mjomba wangu.
Nadhani umenielewa. Nahitaji hiyo kazi unifanyie ndani ya muda mfupi.
Sawa madam, lakini una kijana ambao unamtegemea sana, anaitwa Lusekelo. Vipi?
Achana na Lusekelo. Lusekelo ni snitch sana. Na wala simuhitaji tena.
Oh,
Ndio maana nimekuja kwako.
sawa. Vipi kuhusu malipo?
Mimi na wewe tushalipiana kesh. Nitakuingizia kwenye akaunti.
Sawa, ila usisahau kunitumia location.
Usijali.
Oh, mama mtu, ulijimu wapi?
Kuna mission nilikuwa naifuatilia hapa, ila nimeshaimaliza kwa ndio maana nikawa nimekuacha humo ndani.
Ndo awage, si ndio?
Hamna, unadhani ilikuwa jambo kubwa. Nimeshaimaliza.
Okay, achana nayo. So alikuja madam
Madam huyo Vevina
huyo huyo
anaita pigo gani tena?
ameleta kazi.
Mimi yule sister yani simuelewi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hivi ndo anatuangalia na yule kijana wake vipi?
Yule msela ameleta pigo sizo mwanangu, ndio maana akaturejea sisi.
Au sio?
Sema nini? Tunachoangalia si pesa mzee,
Kwa hiyo akimkataa wengine ndo anaturudia sisi, au sio? Akipata wengine si anatukataa.
haina namna, tupige kazi.
Chongo gani huo?
Anatumia location.
Tudurutura, tudurutura.
Alafu wewe
Abe.
unaniogopa eh? Alafu nikwambie kitu hivi, unajua wewe basi tu, unajua wewe ni kazuri. Sasa mi najiuliza, huyo si yeye mwenyewe bosi wako, si kwa nini alikwambia ufanye makazi magumu hivi? Unajua wewe ni kazuri. Wa jamii. Wewe ni kazuri wa jamii. Wewe ni kazuri. Na nikwambie sasa kitu. Huyu unayemwita si ni bosi wako huyu. Huyu si chochote kabisa.
Nani bosi wa kiume wa kike?
Si aka katoto kangu aka kadogo dogo tu aka nimekabeba juzi leo kananipandisha. Oh, mjomba ananipigia kelele. Nilikuwa nakaangalia juzi hapa. We kaache, we kale mimi nitakuja nikafanyia. Sasa mimi labda mimi nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Hivi nilijishusha mi kijinga kijinga. Hela zote walizopangia si kununua haya mavyombo, mimi ndo niliwasaidia. Kwa hiyo cha kufanya sasa mimi kama watanani tunachukua hivi vitu tunahama navyo au tunawatimua, kwani shida ni nini? Si nani vya kwetu hivi na kupeleka Shinyanga huko. Mimi na hela basi tu unaniona niko ovyo ovyo tu basi. Huo kuna muda mimi huwa napenda tu nivaage tu hivi. Sawa. Uniangaliage sasa na wewe. Eh?
Ndio naona aibu.
Sasa na hii waja. Wakosha. Unaona aibu sasa? Mimi si ni kama mme wako. Ukisema Shija leo sipendi kaugali kagumu, napika sasa ule wa kukoroga hivi afu naweka mamkaa juu, yani kama mkate hivi. Umewahi kula wewe? Kuna ugali wa Kisukuma. Angalia sasa. Na unaangalia chini sasa wa jamani. Eh? Wewe. Niangalie basi nako kakidevu ni kama mtoto wa jamii. Wakosha. Basi nao ndo king'ata tu vidole hivi. Utakuwa unanichanganya. Sawa? Mimi nakuoa. Umenielewa? Wewe ni kazuri basi. Ay, jamani kakidevu kama mtoto. Sasa cha kufanya sasa.
Mjomba.
Kumbe TV imenani. Kumbe upo mjomba.
Hizo ng'ombe zipi unazozizungumzia wewe? Na hayo mamigodi yapi? Wewe mdanganya tu binti wa watu.
Wewe mjomba umeingilia story yani. Nakasema huyu nakamwambia kabisa.
Wewe mdanganye binti wa watu, lakini naomba ukanipikie jamani, hapa nina njaa. Unaenda mang'ombe yake wapi?
Oya bamtu. Mukote.
Monica.
Oya mwanzi usitulete wake hapa.
Monica.
Oh bro, vipi? Mbona unaanza kuingia ndani kwa watu afu na viatu hivi?
Wabibie, ongea na mwanamke mwenzio.
Wewe mwana, wewe bro, unaingia wewe. Unajua unazungumza na nani hapa black unaniambia?
Oya blaza unabishana au? Oya sikia tukupange. Kuanzia sasa mpaka jioni tunakupa masaa 6. Huo umeonana na madam. Sijui tusoma. Oya kufika jioni wewe umeonana na madam. Hatuna mbelile mbelile mkali wangu. Bila hivyo ya sijui unanisoma. Umenipata mwana? Kutana na madam haraka sana maana hatuna mbelile mbelile tena. Sasa kimewaka. Oya tia gwaya.
Nawaza mke wangu tu yani.
Amini ninavyokuambia kwamba uzuri ni kwamba hawezi kumfanya chochote shemeji.
Yaani ni shida inatokeaje? Unakuja kumchukua mke wangu unaonekana sio wale ambao unawajua wewe. Ni wageni kabisa. Kuna jamaa mmoja mweusi ana rasi hivi. Afu amekuja sio yule mke wake, sio dada yake. Yaani yule dada ni mweupe lakini hafanani kabisa na matendo yake.
Mjomba, karibu bwana mjomba.
Yaani wakosha mambo. Hivi wewe baba, hivi unajikuta nani? Mmekaa hapa binti yangu kipyuda kabisa.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Mimi mwanangu namtaka mwanangu, umempeleka wapi?
Mjomba, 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 mjomba. Huyu sio ndo ambaye aliyomkamata mke wangu mimi, sio huyu.
Unasemaje sasa na wewe? Unaamini vipi? Unaamini hawa si ndio hao vibaka wa mjini
Ah. Haya, kaa
Mjomba nimekwambia
hapa?
kwanza hapo, kaa kwanza.
tulia kwanza. Hivi angekuwa kama amemteka mke wangu mimi ningekuwa naye hapa?
Acha mambo yako. Wewe mbona unapenda kuamini vitu visivyo nani bwana mjomba vipi? Eh? Mandevu tu ya ovyo hayo, unashindwa kufikiria vitu vya msingi kabisa.
Kunywa kule kunywa kule.
Eh? Mmekaa hapa. Eh? Baada ya kuhangaika mtu amepotea, mnapiga vilaji kama hivi kwenye maglasi, vinywaji vizuri kama hivi. Oh. Mm. Wewe shika. Mm. Baba.
Mjomba anakunywaga hivyo?
Wajamani, kuna kachoo humu ndani. Maana naona
Choo cha nini sasa?
Katumbo kamechange sasa ghafla. Na mnakunywa hivi kabisa kwenye matumbo yenu wa jamani, si ni sumu hii?
Okay. Kapombe. Umefanya nini sasa? Hivi tulivyotoka hapa tunaongea masuala yetu. Ni nani ambaye amekutuma hapa eti ukaende ukamwambie mjomba? Wewe tumekwambia kamfuate mjomba haje hapa. Sio umwambie mjomba kwamba say, unamwambiaje mjomba kila kitu kwamba eti
Kwa hiyo mjomba, yani wewe mjomba, unajua mimi bado unanishangaza. Ina maana wewe unataka iwe siri. Mwanangu mimi kipyuda amepotea, ubaki tu ubaki nalo wewe mwenyewe, unahisi ni sahihi? Haya, chukulia ni wewe sasa mwanao amepotea.
mjomba hebu basi relax basi kwanza.
Mimi siwezi nikarelax wakati damu yangu mimi sielewi iliko wapi, amekufa mwanangu au ndo amefanyaje? Sawa.
Ajafa.
Sasa shida ni nini wa jamani, mbona hatuwekani wazi?
Tukwambia aliko. Tukwambia aliko.
Nenda kamfuate.
Mimi nitamfuata ndo nimempeleka.
Sasa si ndio tulie, ndio maana tumekuita mjomba, mbona kwa shida?
Basi ndo mniambie sasa, mnanificha nini sasa?
Sasa tulie.
Mimi si ni baba yake, eti mjomba mama yake.
Ni
Acheni mambo yenu ya ajabu sasa.
Anko, tupo kwa watu hapa unajua. Afu sio kusema haya matatizo ambayo umeyapata wewe, sio wengine hatuna Mjomba,
Acha wewe, unanipa nini hivyo vitu? Ndio mnakujaga kuungua utumbo kwa mambo ya kijinga hayo.
naongea na wewe hapa. Matatizo ambayo yamekukuta wewe hajakukuta wewe peke yako. Wote hapa, sote hapa. Ni maana tumekusanyika hivi sababu matatizo ambayo yametokea yote yanatuhusu.
Na kwa nini ukutaka uniambie mjomba? Yaani ndo hapo napojiuliza kwa nini umeweka siri?
Na ndio maana
Kwamba hii tayari ni mpango mmeutengeneza nyinyi. Haya, mtu amepotea, mmekaa na hayo madude sasa mnakunywa. Hivi si kama jamani majaribu haya. Watu tuongee onekane.
mjomba!
Acha kunifokea sasa, unanikoromea mimi nini?
Mjomba sio nakufokea. Ila tambua kitu ambacho nakiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Nimekwambia sio wewe ndio unaumia peke yako, hata mimi naumia, yule ni mke wangu.
Unaumia wewe kama nani? Mimi yule mimi ni mwanangu, sawa? Mimi yule ni mwanangu, itokee leo kuna tatizo utamkuta. Mimi Shinyanga ndo nitawajibika mimi. Acha mambo yako bwana wewe. Alafu usinipandishie sauti. Mimi ndo mzazi wa yule kipyuta sasa. Wewe bila mimi yule ungemfahamu. Acha mambo yako ya ajabu bwana. Nataka sasa mwanangu aje hapa. Acheni mambo yenu ya ajabu ajabu. Mnavuka mandevu baada ya kwenda kupambania vitu ambavyo vya msingi huko.
Mjomba, unaijua bastola?
Sasa wa jameni, mambo ya bunduki tena. Mimi namtaka tu mwanangu.
Tulie. Oye, sasa hapo tujue tunaweka vipi mambo yote ili shemeji apatikane.
Ambie baba.
Najua sijakufananisha. Wewe ndo unajua shemeji yangu yuko wapi.
Oya, mbona kama unanipiga mikwala babu vipi?
Sitaki kujaza watu. Alafu mimi naongea kifea tu.
Afu wewe tulia babu, mimi kunipanga uwezi wala kunitisha uwezi. Oya, mimi nakuona dompo tu mkali wangu. Ama nini? Yaani usinipige mikwala mwenyewe mtoto wa town hapo kichi ile 816. Oya, mimi ananizingua baba mtu wangu simuelewi maana gani? Hebu mchane kwanza hapa.
Sema fresh nitajua.
Tulia mchane baba mtu hapa. Vipi babu, mbona sikuelewi?
Mbona kama mnaita michoro hivi au mnafahamiana?
Analeta uchoko, ananioji vitu ambavyo sivyo.
Wa bibie.
Ananipiga mikwala hapa.
Oya we, tutazinguana ujue.
Oya mchumba. Chakula hicho hapo kibonde. Si hatuna baya.
Mimi sijisikii kula.
Ana suicide.
Anasusa eh? Anajiona muhimu sana, si ndio? Susa.
Mimi sijisikii kula.
Oya, mbona kama unaniletea mapozi? Wewe jua kabisa ukienda kule ukirudi hapa umechacha. Wewe jua tu hilo.
Sema nini mama mtu? Tupo ndani. Umenifungia sasa. Si ungenifanya niwe huru hata kidogo. Hebu nipe funguo basi.
Alafu umeanza kuniletea mambo ya kiongo. 618 zako hapa mimi sizihitaji. Umemuona manzi hapa umeanza kumtaka kama ni unataka joto au?
Sema nini? Kuna utofauti kati ya wewe na mjamzito, si unajua?
Kwa hiyo ba mtu huyu mtu hajashusha hata kushusha afu umeanza kumind mzigo ama nini? Oya tulia. Oya kula hicho chakula unakwenda siku.
Ah, yes anasusa. Mimi nala.
Tuliaga sana wewe hapo vipi?
Tulia basi.
Oya umeanza pigo zako basi mwachie kama vipi. Ni ubonde ni si ubonde.
Anazingua sana susa. Tulia sasa mama.
Kaa hivyo hivyo utakaa reka hapo hapo.
Unasusa, wenzetu nakitamani. Unachukulia poa.
Sio tonge hilo mkali wangu vipi babu?
Babu nini? Kausha basi.
Sio ndo bebe hiyo ng'oka hapo hapo. Tulia. Oya vipi babu? Uli au?
Usimpata tonge mwanangu, acha kuyeyusha.
Oya lembe hivyo hivyo. Oya hiyo nyama ya kwangu mkali wangu, acha pigo zako hizo ama nini?
Bibi unazingua kinyama mwanangu.
Sio anazingua mkali wangu, donge hilo vipi babu?
Hiyo nyama nimeitamania, sema basi tu nimeiwahi.
Kula ili usifunguliwe kufuli basi au kausha hiyo.
Kwani mimi nimewakosea nini jamani?
Oya tulia, tumekwambia kula msosi hapo umezingua. Tulia hivyo hivyo kwa kutulia, afu mimi sinaga mbele mbele kama huyu, sawa? Mimi nikikausha nakausha kweli. Umeanza pigo gani basi? Joto umeanza kupata au?
Sema si umegoma kunifungulia kufuli, sio mbaya. Twenzao.
Mimi nataka kwenda nyumbani.
Nyumbani nitaenda tu bibi, tulia.
Mbona mfariji mkali wangu? Mbona sikuelewi? Dadeki zenu hakuna ukali wenu mbaki nao nyama napita nayo.
Niachie funguo basi. Funguo hizo.
Mambo. Nakuachia kidogo. Mama na mama. Mimi ni wetu.
Mama mtu, we mlete, muda umeshafika. Yeah. Anakuja hivi karibuni. Kama dakika 10 hivi atakuwa amefika, we mlete. Hapo.
Kwa najua kabisa shemeji yangu nyinyi ndio mlio naye. Wewe, sitaki shaka. Namhitaji shemeji yangu niondoke naye.
Sikia mwamba. Umeingia ngome ya wanaume. Cha ajabu wewe mtoto wa kike unakuja kufanya nini huku wewe? Wasi nilikwambia. Kwa mbili geto la masela. Sasa bi mdogo unakuja kwenye geto la masela ukitegemea nini? Sasa sikia. Nenda tu kaungane na mama wenzio kupika. Sina haja na wewe.
Si.
Ehe. Vipi? Mke wangu yuko wapi?
Mke wako bado uko naye. Lakini pia kwa ile shughuli mwanangu niliyoikuta kule, kuna haja ya kufanya kitu.
Yaani mwanangu mimi ndio nilikuwa nakutegemea wewe, ndio nikamini kabisa wewe ndio mwamba wangu, kila kitu unamaliza.
Lakini unaonaje hii issue tumshirikishe bla zako?
Ah. Unaanza kuzingua sasa. Blaza wa nini wewe? Blaza mwenyewe unamjua? Yaani blaza yangu mimi nikimpigia simu akija hapa sio muelewa. Sio unanielewa? Yaani blaza yangu mimi akija hapa sio muelewa kabisa unavyofikiria.
Shida iko kwamba madam ni ana watu bro. Yaani
Ana watu gani? Wewe hataki simu wapiga juzi hapa.
madam anatumia pesa, watu wanafanya tu kuwaita. Si unanielewa? Yaani ni anawaita tu, njoo njoo ifanyike kazi fulani basi anawalipa. Sasa sisi tunaotafuta watu ambao wanaweza kushirikiana na sisi, yaani mpaka mtu awe na moyo wa kushirikiana na sisi.
Eh, brother sikia bwana. Kama ninapokufuata wewe na kukuelekeza matatizo yangu kama unisaidie kwa mimi sijiwezi. Mimi mwenyewe najiweza vile vile. Ili sasa kama umeshindwa kunisaidia wewe mwenyewe nitalivalia njuga mwenyewe.
Haya bwana.
Mimi mwenyewe nitaenda kupambana mpaka mke wangu awe mikononi mwangu.
Ngoja kwanza nibadilike nitoe hizi nguo. Unaweza ukamaliza hili swala lakini mwenzako kama unavyoona hivi. Nilikotoka huko bwana. Ngoja kwanza nibadilike kwanza. Wewe jaribu kufikiria nafanyaje.
Yaani mshikaji wangu naye siku amekuwa mzembe mzembe kinoma, yaani amekuwa mzembe mzembe hadi sio poa yani. Ase.
Ngoja niondoke mwenyewe. Mimi swala nalishinda kweli. Gonga wote.
Mshindo.
Kazi yako tumeifanya na tumeshakamilisha, lakini ndani ya kazi kuna kazi imeongezeka. Kuna bi mdogo alikuja kuvamia ili kujaribu kumuokoa yule, hivyo inabidi uongeze kitita.
Kuhusu hilo toa wasiwasi. Mzigo nitaongezea.
Hapo uhakika
Hayo ndo maneno.
Ngoja niongee na simu. Mshindo, mke wako ninaye hapa. Kumbuka nilikupa masaa 6. Unaweza ukampoteza mke wako. Kesho mapema. Sina mzaa, la sivyo shamaliza. Nitabaki naye mpaka kesho.
Ala, ina maana unataka kutupa kazi nyingine?
Toa hofu. Kama kuhusu hela, hela nitaongezea. Kikubwa huyo awe chini ya ulinzi.
Mamtu.
mimi namsikia, ila mimi sio mbelile mbelile. Ahadi yaani ahadi ukiahidi itimie kweli.
Ondoa wasiwasi.
Mimi ndo Madamu Kosam, sina mzaa, japo ni mwanamke na roho ya kiume.
Toa wasiwasi. Sasa baki naye.
Nimesema madam, namhitaji mke wangu. Masala kuingilia familia yangu naomba sitaki. Mke wangu mpeleka wapi? Namhitaji mke wangu madam.
Nahitaji hadi diski yangu.
Madam, sijachukua diski ya mtu, ila nimeshakwambia masuala ya kuingia kwenye familia yangu naomba uachane nayo. Yaani masuala ya biashara yangu mimi na wewe. Namhitaji mke wangu. Madam, namhitaji mke wangu.
Huo ni mfano, nahitaji hadi diski yangu.
Oh, shida nini mwanangu?
Madam.
Lakini nimekwambia kabisa hii issue ya madam huyu haiwezi. Mshirikishe blaza, we mbishi, umetoka umeenda huko imekukuta.
Oa. Ujue hili swala mimi nishanifika hapo ujue. Hapa ni bora kumpigia tu blaza.
Ndio jambo la msingi lilobaki. Kwa hiyo vipi kuhusu hilo jirasi?
Nauma kinoma yani. Yaani nimekuja hapa nimejivuta kuja hadi hapa basi tu yani.
Sasa fanya mpango sasa mpige bro, tujue inakaa vipi.
I'm coming right now.
Oya. Mimi sio kuniangalia hivyo, umenielewa? Mimi sio kama yule ambaye alikuwa anakulisha ule mle ugali, afu na kuchola. Oya, mimi sio mbele mbelile, naomba unijibu. Mimi nakumind. Yule mbelile mbelile wako naweza nikawachanganya wote. Maana kwangu hawezi kaongea kitu chochote pale.
Wewe mama mtu.
Nakumind kishenzi wewe.
Unaita roho za kiwake wewe.
Semaje?
Unafanya nini sasa hapo? Unajua ni maokoto au unajua?
Wewe tulia, mimi unitishi.
Mama mtu, mimi nakustaa unajua.
Oya, mambo mnayofanya na yule demu mimi nawachukulia poa ama nini?
Hivi unachukuliaje?
Nachukulia poa ama nini?
Uko umemind, si ndio?
Ndo maana yake unasemaje?
Mimi sijapenda unachokifanya. Sisi hapa tunasubiri maokoto tuondoke.
Wewe unitishi.
Unajua kazi tumefanya kazi kubwa sana unajua. Shauri yako. Mzuri uone.
Wewe.
Wewe nichukulie poa.
Nakuchukulia poa unasemaje? Wewe mwenyewe mchumba kama mimi yani. Mimi mwenyewe nikimind hapa unikuti wala unitafuti.
Au sio? Au sio?
Oya, oya.
Alafu mama mtu. Heshima.
Mimi nikipaniki sio mbele mbele mkali wangu na kuzingua.
Heshima basi. Au sio? Endelea kufanya ujinga wako. Tukose pesa kwa sababu za ujinga wako wewe.
Oya, pesa mimi sizimind, nikimind na mind mazima. Oya, mimi sikufagilii. Na mimi nikiwa na hasira na mind afu sifagilii kitu chochote.
Basi njoo tuongee.
Oya.
Mama mtu. Is.
Ndio madam.
Ndio maana mimi huwa sipendi kufanya kazi na wanawake. Nini sasa kile?
Alikuwa na hasira tu. Pia tambua yule mtu wa kazi sana. Bila yeye mimi sifanyi kazi.
Okay, tuachane na hayo. Mshindo ampigwa risasi. Na nilompiga ni mimi. Nahitaji muongeze ulinzi. Huyo mtu mtabaki naye.
Hiyo ina maana watatuongezea pesa, si ndio?
Hilo toa wasiwasi. Kingine, usinitafute. Mimi ndo nitakaye kutafuta. Namaanisha nitakupigia.
Makosa yangu bro.
What are you doing?
Oh, blaza. Oi, wewe vipi wewe ndani kwangu?
You know me? Silent, please. Keep quiet, mother. Stand up. You the bitch. Stupid. Unashindwaje kumlinda shemeji yangu, ha? Unashindwaje kumlinda shemeji yangu? I don't understand. What kind of boy are you? Why don't you protect her? Why? Why don't you protect her? Too lazy. I don't understand. Why? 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 Why don't you protect her? Seems like you don't love her. You don't love her anymore. You don't love her. Why don't you protect her? Why? Why don't you protect her? Huh? You don't love her. You don't love her?
Samehe bro.
Haumpendi. Don't say this enough, mother.
Samehe blaza. Samehe bro.
Do you know how painful I am? Do you know that? Sijawahi kumpata shemeji wa ukweli kama yule. Unashindwaje kumlinda shemeji yangu? Why? I don't understand. What should I do for you, mother? Hey, you. Next time, don't ever try to confuse me. Because you don't even understand what I'm talking about. I will kill you. So please, stay away from me. What I'm doing, I know myself what I'm doing. Yeah? Hey, you. From now onwards, I will stand by it. Nenda kupambana kwa ajili ya shemeji yako. I don't understand what kind of boy are you. Be strong. I'm your brother. You have to follow my lead. Be strong like me, yo. Don't be lazy. Don't be lazy. Hey, boy, mother. Hey, you. We are going together, right? Let's go.
Wajiandae on time.
Oh, downtown. Do hurry up, mother. Don't touch me, mother.
Nini? Acha mambo.
Don't touch me, mother. Do you know me? Huh? Do you know me? Huh? I'm gonna kill you, mother.
Umeamua kuja na shoga yako leo, si ndio? Unaletea michoro, si ndio? Msamani mara moja tu. Oya, uniambie kitu mimi wewe.
Tulia wewe. Tulia mpumbavu wewe.
Umeshika vibaya.
Who are you by the way? Huh? Who are you by the way, huh? You know me? Huh? You know me?
Umeshika.
Shemeji yangu uko wapi? Twende. Twende. Chukua. Wewe. Chumba tu. Eh? Unaonea wengine wapumbavu pumbavu eh? Chukua. Twende. Poa. Next time takuua mpumbavu wewe.
Oya wewe.
Kazi imeisha. What I want right now is you to be careful. Protect your wife. Do you know what I'm talking about? Sitopenda next time. Next time napigiwa simu kwa mambo ya kipumbavu kama haya. It's a serious issue, huh? Hope you understand what I'm talking about, yeah? Kama huwezi kumlinda basi mrudishe nyumbani. Shem, your phone please. Hurry up. Najua huwezi kunipigia. Kama kuna anything else, just call me. Shem, likitokea jambo lolote, please call me.
Leo tumelimaliza hili. Lakini hilo la swala kwenda mahakamani hivi na hivi. Naamini kabisa Mungu atatusaidia mimi na wewe. Ninachokiona mimi hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu familia yangu iko salama. Naomba nielekee nyumbani.
Lakini usisahau basi kupitia sehemu yoyote ya huduma upate matibabu.
Kwa hiyo mjomba, naomba nikuulize swali kabla hatujaachana, kwa sababu hili litaendelea kunitesa mimi. Hivi hili lijamaa na mimi ni ndugu yangu hili.
Limkweo hilo, limkweo likubwa.
Sasa mimi wakunifanyia hivi kweli wa jamani, mjomba, kwa nini ukumwambia kwamba kuna ndugu yako yuko hapa?
Mjomba, sio wewe tu, hata mimi mwenyewe.
Eh?
Tena bora wewe. Na sijui nini kitu gani ambacho nimekufanyia mimi kakaangu.
Lakini mimi anafanya mambo makubwa sana na anatulia.
Cha msingi ametusaidia, mimi ndo ninachoshukuru.
Lakini
My baby, nikilema sina mwendo, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Yes, I'm ready kuwa karibu yako my baby, utachosema yes I will do, I will do for you.
Kwanza nashukuru wote kwa kujumuika hapa, lakini pia nashukuru wote pia kwa kuniunga mkono, kunisimamia. Jana ndo kesi yangu ilikuwa inasikilizwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesi yangu imeenda safi na nimefanikiwa kushinda. Hivi ninavyoongea sasa nimekabidhiwa mali zangu zote. Na napenda tu kuwatoa hofu kwamba kila mmoja wetu ambaye niliongea naye na kumwahidi kitu, basi kitaenda vile vile kama tulivyoongea.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu.
Asante kabisa. Vipi ndugu yangu? Kwa shemeji.
Naam, naam.
Leo nashangaa kuona wageni ambao sikutarajia kabisa kuona kwenye macho yangu.
Najua itakushangaza ila ndio hivyo kama unavyoona ni mtu wangu.
Ah. Karibu sana kwenye familia huru.
Nashukuruni. Pia napenda kuwashukuru kwa kuniita mahali hapa. Ni upendo mojawapo unajua.
Yeah.
Naombeni mnisamehe kuhusu mambo yaliyopita. Najua niliwaboa sana. Ila mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu nitakuwa sawa.
Usijali. Sisi nahisi kabisa tuna kinyongo. Au unasemaje mke wangu?
Sijali. Jamani, hichi ndio kidogo ambacho tumepata mimi na mume wangu. Naomba niwakaribishe. Karibuni kula.
Asante shemeji, sijali kingi sana. Tunaweza kukaa.
Naam.
Hebu angalia shida gani? Wewe nani? Twende mwenye.
Nini? Hebu angalia sikia. Hebu
Mwashe nje, mwashe huko. Haraka mbele basi.
Wewe una namba
Unaona kwenye gari.
Wewe, shida nini?
Hebu msaidie mwenzako kwanza, tuende naye kwenye gari.
Wewe fanyeni haraka. Wewe mwashe gari.
Taratibu, piga simu basi, piga simu basi.
Pole my dear.